Katika kipindi cha Dau la Iqra sehemu ya 3.
Na kama ada na desturi, kama kawa kama dawa, chombo kinapozidi kasi basi si vinginevyo, ni manahodha tu kusheheni, na amesheheni hivi sasa, keshaingia keshajaajaa ndani ya chombo, nahodha mwenza Simbajike Baharia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramla Abdi Ahmed hapa. Karibu sana msikilizaji, natumai uko salama salimini popote pale ulipo, na nakushukuru sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 Iqra FM asubuhi ya leo, ikiwa uko ndani ya Dau la Iqra.
Unajua wanasema kuna ugonjwa au homa imeingia jijini Nairobi, alafu kuna daktari mmoja anataka kutusimamisha roho, asema nashuku ni corona imerudi.
Sasa nilikuambia corona ya sasa haitarekodiwa idadi wala hautajua kama ni corona kweli.
Wala hatutuambiwa kama ni corona, tuambizana sisi kwa sisi tu hapa.
Kwa sababu unajua ndio nakueleza, wakati ambapo tulikuwa tunapokea ripoti ilikuwa mwaka gani huo?
2020 Bwana Mutahi Kagwe mwenyewe waziri wa corona.
2020. Sisi tulikuwa tunapewa ripoti. Walikuwa wanapatiwa ripoti wafadhili.
Wenye corona, wenye magonjwa.
Hao ndio walikuwa wanaambiwa leo wameshakuwa infected wangapi. Lakini Wakenya tulipitia. Yaani mpaka tukakuwa baadhi ya watu wanashikwa kabisa, wanapelekwa kwa mashule, yani unapelekwa, unakumbuka kuna baadhi ya watu walipelekwa mpaka hapa KMTC.
Alhamdulillah.
Wakafungiwa huko kabisa. Ai!
Sana.
Umefika nchini, sijui umetoka nchi gani, unafika unapelekwa kwa pahali hata alafu unaambiwa chakula ambao utakula pale ni getheri, lakini bill ni ya 5 star.
Sana sana.
Kuna baadhi ya watu kabisa wakachukuliwa wakapelekwa 5 star hotel. Na wewe mwenyewe huko umejiandikisha kwamba unataka kwenda 5 star hotel, bajeti yako itoshi, lakini unapatiwa bill kabisa kwamba wewe umelala hapa, ulipelekwa karantini ya lazima.
Basi wakati ule wewe wacha tu bwana.
Wakenya tulipitia kweli. Wakenya tulipitia na tukajua kwamba wenyewe mnyonge hana haki. Kuna baadhi ya watu wakaambiwa sehemu fulani msitoke, tukafungiwa majumbani,
Pigwa lockdown sisi Old Town kule.
lockdown kabisa, watu wakaambiwa hakuna kutoka. Na yote tumepitia na tuko sawa.
Kabisa, alhamdulillah.
Kuna dereva fulani ambaye alikuwa anashukishwa anapigwa viboko.
Ule wakati wewe wacha tu.
Yaani baadhi ya vitu ukielezea, sijui tutaelezea nini watoto wetu. Kuna baadhi ya vitu tutakalisha chini tu tuwaelezee, tuwaambie tulipitia hii.
Alafu najua huo mwaka ndo kuna mwaka watoto ndo vimezaliwa hapo.
Ati ikifika saa 12 ndo corona inakuwa zaidi.
Vimezaliwa huo mwaka huo.
Lakini pia hiyo tahadhari kwa namna moja ama nyingine ilikuwa na manufaa yake, kwa sababu then we used to take precaution, kwa sababu tayari tulikuwa tushaelezewa ya kuwa there is an outbreak of a certain disease na kuna zile tahadhari ambazo unafaa kuchukua kama mtu kuhakikisha ya kuwa pia wewe usiweze kuambukizwa.
Aha.
Lakini hivi sasa Abubakar, hivi sasa yani unaona kuna ile hali ya sintofahamu, hakuna mtu anajua iwapo kweli hii ni corona ama ni yani homa ya kawaida, kwa sababu tunaona ya kuwa
Lakini hebu jaribu kunielezea dada yangu. Yaani mchana mzima hakuna corona. Saa 12 usionekane nje. Hii corona ilikuwa inatembea nje.
Usiku ulikuwa unapatiwa hiyo ulikuwa unapatiwa zile measures, kwa sababu unajua social gathering sana sana zinafanyika usiku. That's why kulikuwa na hiyo restriction ya time so that people don't indulge mahali watu wengi wanapatana, kwa sababu it was likely that itaweza kusambaa hata zaidi. Unaelewa?
Unakumbuka kuna wakati watu walifungiwa kabisa Thika Road usiku.
Yes. It was very important at that particular time, yani kuchukuliwa precautions kama hizo. Angalia kama saa hizi hii homa ambayo inazidi kusambaa, ambapo watu wengi hata hawajui ni homa ya aina gani, na sisi wenyewe kama wanahabari imeweza kutuathiri. Why?
Sana.
Because hapa ndani ya studio tukiingia show after another, show after another, tumeweza kuona kabisa kabisa first hand ya kuwa inaathiri watu wengi. Tumeona majumbani, ukienda hospitalini hivi sasa watu hata hawaendi kutibiwa anything else, ni hiyo homa, kila mtu unaona akikohoa, you know.
Yeah.
Kwa hivyo it's high time serikali ijue, iweze kubaini hii ni homa ya aina gani na precautions ambazo zinafaa kuchukuliwa hivi sasa.
Lakini mimi nadhani precaution inafaa kuchukuliwa na utaratibu. Kwa sababu we took a lot of precautions, baadhi yao ilikuwa ni kama show off. Kwa sababu we niambie, mtu ambaye mchana mzima yeye anategemea kipato cha kila siku, leo hii umemwambia asitoke, Mtu kama huyu atasurvive vipi?
Alikuwa anatoka bora umevaa ile mask. Ilikuwa inaitwa barakoa.
Haya, wewe unashikwa bila barakoa.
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 Bila barakoa.
Unajua mimi kitu kilichonifurahisha na kuanza kukaa kuchekelea haya masala ya corona haswa mpaka tukambandika jina Mutahi Kagwe akaitwa waziri wa corona. Dunia yote ilisimama. Tumekubalia kazi zikasimama, shughuli, mambo mpaka matibabu. Ila jambo moja tu alikusimama, uuzaji na utafunaji wa miraa haukusimama kabisa. Siku ya kwanza serikali ilipotoa amri ya kutosafiri usiku, hakuna misafara ya usiku, watu wakashikwa wakapigwa, kwenye kama ulivyosema madereva walikuwa wanateremshwa wanapigwa. Siku ya pili rais wakati huo akiwa Uhuru Kenyatta akasimama akasema tunarekebisha ile sheria ya usafiri safari za usiku, kuna magari yanayobeba chakula, vyakula lazima yaruhusiwe kufanya nini? Kutembea, kwa sababu yanatembea usiku. Akasema kuna magari yanabeba kabeji, kuna magari yanabeba sijui tomato, ndizi, karoti, miraa pia ikatoka kwenye orodha ya chakula. Kisha Mutahi Kagwe akaja na Mombasa, alipewa siku hiyo ilikuwa ni wakati zamu ya Coast General Makadara, hospitali ya Makadara kufanyiwa press call hiyo ya leo watu ni wangapi leo. Akasema na najua hapa nimekuja bezi hapa, najua vizuri sana. Sasa nataka niwaambie wale watafunaji. Mpaka akauliza mnasema nini? Akaambiwa kuchonga, mkishonga. Akasema mkishonga najua mwapenda kubanana, basi kidogo wekeni nafasi pale. Yaani endeleeni, shughuli iendelee kama kawaida. Umeona sio? Ndio nikajua hapa hakuna corona, hakuna noroka.
Angalia watu walivyotolewa kwa maferi siku moja.
Zote
Watu wamekimbizwa mbio watu kwa sababu jamani.
Yaani kusema kweli kuna,
lakini hebu angalia vile international world walikuwa wanafanya vitu. Ndio mmeambiwa mkae majumbani, lakini wanaangalia mtakuwa mnapata vipi chakula yenu, pesa. Kuna watu ambao walikuwa wanatumia pesa sasa kwamba wewe kwa siku unatumia kiasi fulani cha fedha kuhakikisha kwamba unajikimu wakati huo, na hakuna zile pilika pilika kwamba utatoka, unaweza kukaa pale ndani kwa ndani Lakini sasa wewe niambie, umekaa nyumbani hauna chochote, utafanyaje?
sana.
Lazima utoke.
Zilikuwa ni balaa, zilikuwa ni balaa duniani. Ndio tunasema tunaomba Mungu na baadaye tutapata nashidi hiyo ya corona. Lakini kwa sasa ikiwa 31 dakika zimeshakatika, najua leo tutakuwa na wazo la siku. Madam Ramla in the house.
Wazo la siku siku ya leo, asiyefuata maagizo hawezi kuongoza. Kwa mara ya pili narudia. Asiyefuata maagizo hawezi kuongoza.
Hawezi kuongoza. Asiyefuata maagizo hawezi kuongoza. Mungu atunusuru na viatu hivi. Ana sasa unajua shida ya Kenya ni moja abu. Mmoja akianza tu ndio inakuwa trend sasa hiyo. Na utaona sasa mpaka magavana wabunge watakavorushiwa viatu.
Nasikia operation ambayo inafanywa huko. Ni operation kali.
Lakini kama hawakumpata pale ndo hawapati tena bwana.
Nasikia operation inafanywa, hata ukiangalia si kuna huyu mbunge ameuliwa juzi. Haijafanywa operation kali kama hii.
Kama hii.
Inapitiliza kabisa.
Sana.
Yaani mtu anatembea na ile footprint. Na ile viatu.
Anyway, asiyeweza
Anyway.
Kuna cartoon fulani nakumbuka tukiwa wadogo inaitwa Cinderella. Wakati alikuwa anatafutwa. Ile kiatu itamtoshea nani?
Nasema asiyeweza,
Asiyefuata maagizo hawezi kuongoza.
asiyefuata maagizo Ni kwanza tukiangalia maana tu ya moja kwa moja, asiyefuata maagizo huyo hawezi kuongoza au kutawala. Ni jambo ambalo mara nyingi sana unajua ili wewe kuweza kuongoza vyema, aidha kama ni jamii ama ni sehemu kazini pale, basi sharti wewe uwe wa kwanza kufuata maagizo, kwa sababu kumbuka utakuwa wewe utakuwa unawapangia wale wenzako kazini. Hapa kuingia ni saa 2. Saa 2 kamili. Sasa kama wewe mwenyewe binafsi yako huwezi kufuata yale maagizo, hutoweza kuongoza pale wale wengine, kwa sababu na unajua kwa nini hapa ni hatari sana kwenye msemo huo?
Dakika 5 baada ya saa 2
Kwa sababu unajua wale wenye kuongozwa, wale ambao unawaongoza wanakutizama wewe, wewe ndio mfano, wewe ndio kioo chao.
Perfect example.
Sasa wewe ukiwa ni mtu ambaye huwezi kufuata maagizo ambayo wewe mwenyewe ni mmoja katika wale ambao wanaweka, basi itakuwa ni mushkil sana. Na hii inaenda pia iwafikia wa viongozi wetu wa siasa Ambao huwa wanaapa kila wanapopata wadhifa ule wa kisiasa wa kusema kwamba wanaapa watalinda, watatekeleza majukumu yao na kuilinda hii katiba. Lakini kisha ino katiba hawawezi kuifuata wao. Hasa hapa ndio matatizo ya problem. Unakuta muozo kwenye jamii, unakuta muozo kwenye mji mzima, unakuta muozo unakwenda mpaka taifa zima. Na ndio sababu ni hii kwamba watu maelezo, yani ni maagizo mafupi tu, mtu hawezi kuyafuata. Sasa matokeo yake yanakuwa namna hii.
Na mimi nadhani kwamba maagizo ni kipimo ambacho kinafaa kuchukuliwa na uzito sana, kwa sababu maagizo wakati mwingine sio rahisi vile watu wanadhania. Umeambiwa jamani, mwao usiingie na chai studioni. Inakaa ni maagizo ambayo ni mazito.
Mazito.
Sasa kwa yule mwenye kuagiza na kuandika pale, yeye mwenyewe anaifanya.
Ndio. Ndio swala hilo.
Unaona mara mingi sasa vipimo vinaanza na yule mwenye kuiandika.
Kweli sana.
Yeye anaifanya ama haifanyi. Kwa hivyo hata tusiangalie upande wa viongozi, tuangalie uongozi hata chini kwa chini.
Kwa chini sana.
Mara nyingi huwa tunadharau vipimo vya maagizo. Na inafaa kuwa ni mojawapo ya vigezo kando na maadili na vitu vingine. Inafaa kuwa ndio mojawapo ya vigezo ambavyo vinampima huyu kiongozi ambaye mnataka kumchagua.
Ndio.
Amekuwa ni kiongozi ambaye anafuata maagizo. Amekuwa ni kiongozi wa kuweka tu alafu yeye mwenyewe hafanyi. Ushaona? Kuna baadhi ya maeneo ukiangalia katika masuala ya uongozi huwaga wanaangalia vitu moja baada ya nyingine, na wanaangalia very keenly kwamba wewe hata pale nyumbani unaongoza vipi.
Sana.
Ushaelewa? Lakini sasa sisi baadhi ya vitu huwa tunavipuuza tu. Tunasema bora huyu mtu amechaguliwa na mtu fulani, oh mara tunajipatia moyo na nini na nini. Tunasahau kuangalia vigezo kama hivi. Kwa hivyo mimi nadhani ya kwamba asofuata maagizo hawezi kuongoza. Ni jambo ambalo linajieleza tu kwamba tumwangalie mtu ambaye anafuata maagizo, na pia kwa kiongozi pia iwe ni changamoto. Wewe mwenyewe maagizo, mojawapo ya maagizo yetu ni katiba. Katiba inatuagiza fanya hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe huifuati, unaongoza nini na wewe mwenyewe huwezi kuifuata? Kwa sababu imewekwa vizuri pale iweze kumlinda, kumcushion mtu. Ushaelewa? Wewe ni kiongozi wa kidini Muislamu.
Ndio.
Shekhe fulani, fuata maagizo. Qur'ani inasema nini? Kwa sababu huwezi ongoza na wewe mwenyewe huifuati, na unataka kumzingatia mtu afuate.
Na kwa wale mashehe utasikia washehe, fuateni msemayo msitende nitendayo.
Hiyo kitu inatumika sana. Unajua tu shekhe huyu huyu ashantupa huyu.
Na hilo hakuna kwenye dini hilo. Hilo kwenye dini hakuna kabisa ya Uislamu.
Kwanza utaulizwa sana wewe, ulijua na hukuzingatia.
Ati shekhe, fuateni msemayo shekhe, msitende nitendayo bwana. Wewe ukisikia shekhe kwambia hivyo Ramla, wewe njoo kwangu tuniambie huyu shekhe amesema hivi.
Ndio unaambiwa kama unajua una changamoto zako, kaa chini kwanza zitengeze hizo changamoto zako. Ushaelewa? Mfano wewe ni shekhe. Shekhe na wewe mairungi haikuachi. Ushaelewa? Usikae pale msikitini unazingatia watu waache mairungi.
Sana.
Wewe nenda kwanza ujikae kwa kona yako, jitibu mpaka umalize.
Kabisa.
Ushaelewa? Ukishajimalizia nafsi yako sasa ndio ukae chini uanze kuzingatia watu. Kwa nini? Kwa sababu wewe bila shaka unataka kuwa kiongozi. Wakati ambapo unafanya hivi na hivi na hivi unataka kuwa kiongozi, ama wewe ni kiongozi. Jitahidi kadri uwezavyo. Kwanza wewe rekebisha, fuata maagizo yale ambayo umeweka, ndio umzingatie mtu, itakuwa ni rahisi.
Ni kweli. Kuna imamu mmoja alisimamishwa kazi kule mjini Mombasa kwa ajili ya hiyo hiyo utafunaji wa miraa. Sasa alifoka sana kwa sababu unajua nao imamu ni kazi. Lakini akaambiwa shekhe, wajua ni matatizo. Kwanza watu wengi washajua hapa msikitini kwamba wewe ni memba, ni mwanachama.
Shabiki.
Sasa watu wanajiuliza vipi una hutuba za Ijumaa utazitoa wewe tena mkali kweli kweli, alafu wewe mwenyewe watafuna. Sasa itakuwa namna gani? Haitowezekana. Ndio hayo sasa kwamba ndio akaanza kusema wajua, lakini shekhe wala tajasasu, tumekuwa tuchunguzana sana siku hizi bwana. Sasa ule mwenye kusimamia msikiti naye akamwambia shekhe, wallahi hatuchunguzani, lakini wewe uliacha kule nyumbani ukaanza kwenda Lighthouse. Unaona sasa?
Watu.